Bwana alivyomkumwabudu moyo wangu, moyo tukuza Bwana, anastahili. Mtukuze Bwana, moyo wangu tukuza Bwana, Bwana moyo, moyo wangu yangu mwabudu Bwana, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu mwinue Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo mwinue Yesu, Yesu anastahili sifa, huyu Yesu.
Walipofika
Tukuza Bwana, Bwana Yesu, moyo wangu, moyo wangu, mwabudu, mwabudu, moyo, moyo wangu, mwabudu, anastahili sifa, anastahili kuabudiwa. Moyo wangu mwinue, tunakuinua Bwana, mioyo yetu inakuinua wewe. Moyo wangu, moyo mwinue Bwana, Bwana tunakuinua peke yako, unastahili. Mwinue Bwana, tunakuinua Bwana, tunatandaza mioyo yetu Yesu. Oh, mwabudu Bwana, tunakuabudu peke yako. Moyo wangu nakutukuza. Haleluya. Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo utukuze, tukuze Bwana, tukuza Bwana, twakutukuza Bwana. Mwabudu anayestahili sifa, anayestahili kuabudiwa. Moyo wangu, moyo wangu.
Hayuko mwingine, hayuko mwingine. Unaiambia nafsi yako, unauambia moyo wako, mwabudu Bwana. Ni kule kutambua ya kwamba hatuna mwingine, hatuna mwingine. Israeli walipomwasi Bwana, walianza kujiambia maneno mengine, wakaambia ndama kwamba huyu ndiye aliyekutoa Misri, huyu ndiye aliyekutoa Misri, ndiye aliyekutetea. Lakini jioni ya leo tunapokuwa mbele zake, tunamwambia Bwana, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, wewe ndiye umekuwa mwokozi kwetu, ni wewe peke yako umekuwa nguvu yetu, ni wewe peke yako uliachilia ushindi Kwetu lile tangazo moja la msalabani ya kwamba imekwisha lilikuwa ni tangazo la ushindi kwa nyakati zote, kwa wanaotambua ya kwamba tuna Mungu mmoja peke yake, ni yeye Baba aliyefunuliwa katika Mwana, na ni yeye peke yake Kristo aliyemfunua Baba, hayuko mwingine. Tunamwabudu yeye kwa sababu anastahili kuabudiwa, tunamwinua yeye kwa sababu anastahili kuinuliwa, tunamtukuza maana anastahili kutukuzwa. Sifa zote ni za kwake Bwana, heshima zote ni za kwake Bwana, utukufu wote ni wa kwake Bwana. Naye anasema siwezi kutoa utukufu wangu nikampa mwingine, ni wa kwake peke yake, atabaki kuwa Mungu milele yote, atabaki kuwa Mungu peke yake. Na jioni ya leo Bwana tunakuadhimisha, tunakuadhimisha mno Bwana, ikiwa ni siku mojawapo ya kanisa la Kikristo duniani kukumbuka vile ulivyoshinda ile kazi uliyoimaliza msalabani, ikataramo darama darama darama, ulivyolipa gharama kwa ajili yetu. Kwenye msalaba liko tangazo la ushindi. Kwenye msalaba wako kuna tangazo la kusamehewa. Kwenye msalaba wako kuna tangazo la upendo wa ajabu. Wakati unamwambia Yohana mtazame mama yako, na unamwambia mama mtazame Yohana, lakini msalabani ulisema imekwisha. Yamekwisha yale yote ambayo kwetu yalikuwa yametufunga, yamekwisha yale yote yaliyokuwa yametuzuia, mipaka iliyokuwa imewekwa ndani mbele yetu ya kutuzuia kwenda zaidi mbele zako imeondolewa, maana lile pazia la hekalu lilipasuka. Na ndivyo Bwana tunaweza tukawa na uhuru wa kuja mbele zako. Ni nani aliye kama wewe hata tuweze kumwabudu kwa namna ile ambayo unastahili? Ni wewe tu peke yako. Acha tukwambie Bwana wewe unastahili. Acha tukwambie ya kwamba wewe unatosha. Acha tukwambie ya kwamba wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu. Hayuko mwingine zaidi ya kwako, hayuko mwingine zaidi ya kwako. Mahali unapoonekana, mahali utukufu wako unashuka, hakuna anayeweza akasimama. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Na jioni ya leo Bwana, achilia utukufu wako utembee katikati yetu. Jioni ya leo Bwana, achilia nguvu zako zitembee katikati yetu, mguso wako utembee katikati yetu, neema yako Bwana ikafunuliwe kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa, heshima na adhama. Tatatita sia madara kasia rika tata rita tata rina ramanda raboseke he rika kaka nakatarabasi. Oh. Asante Yesu, asante Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako, maana anastahili peke yake. Etata, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Karibu mchungaji kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Somo inaendeleaje?
Haijambo. Somo pamoja na wewe, hamjambo? Mnaendelea vizuri? Mungu awabariki sana. Wangapi wanabarikiwa sana na hii semina? Amen. Hata ikiisha iendelee isiendelee, kwa vitendo au semina tu yenyewe? Kwa vitendo. Wangapi wana maswali? Wangapi wana maswali? Sasa tunza swali lako vizuri, sawa eh? Alafu tutaangalia muda mwafaka katika siku zilizobaki moja ya Jumapili. Lakini nisiendelee kuchukua muda zaidi, naomba tumshangilie Bwana Yesu wakati Mchungaji Dumbi anakuja kuendelea. Karibu sana, karibu sana. Sasa mimi ninafahamu baadhi ya makanisa hasa hasa ya TAG ambayo yako mjini, yani nchi nzima yako mjini, lakini kwenye maeneo yanayoitwa suburban areas, yani pembezoni, si ndio? Pembezoni mwa mji. Na kwa miaka kadhaa maeneo yale yakafahamika kama ni watu wa hali, yani katika kulinganisha watu wa mjini, wao wanakuwa ni watu wa hali ya chini, sawa eh? Walinganishi na wa mashambani, lakini ukilinganisha na mjini unakuwa ni wa hali ya chini. Sasa baadhi ya makanisa yakakataa kuitwa wao ni hali ya chini, wakabadilisha hata majina ya maeneo hayo. Wangapi wanafahamu baadhi ya makanisa? Mama Makundi kule Morogoro silikuwa na kanisa pale Mwembe, ilikuwa Mwembe Giza ule ni Mwembe nini? Mwembe Songo, si ndio eh? Palikuwa pahali pa chini sana, si ndio eh? Wakaanza kukata. Wewe ulikuwa bado msichana unasoma hivi, ilikuwa sekondari leo ni chuo? Ilikuwa sekondari mpaka chuo, si ndio eh? Sasa hivi lile kanisa limebadilisha kabisa. Nadhani ndio maeneo machache pale yaliyoanza kujenga majengo makubwa na magorofa, sawa eh? Pale Morogoro, kanisa la watu wa Mungu waliookoka. Na kuna maeneo mengine mengi siwezi kuyataja, lakini maendeleo ya maeneo yale yalisababishwa na kanisa. Na kanisa ilikuwa ni baada ya washirika kujielewa, kujitambua wao ni akina nani. Wakaanza kudefine mwelekeo wa eneo na mpaka mji wa kanisa mahali lilipo. Kwa hapa tunaongelea kanisa la Askofu Mkuu Mtokambali, sawa eh? Na unajua yeye katika viongozi wa TAG alikuwa ndiye wa kwanza kufika hapa akiwa makamu askofu mkuu. Akawa wa kwanza kufika hapa, akakanyaga na akatamka baraka za mahali hapa. Kwa mimi naamini pamoja na maombi ya watu wa Mungu, lakini pamoja na wewe maamuzi yako yanayoambatana na kushika mafundisho tunayofundishwa kama haya, si ndio eh? Ndio yanayotupa kubadilika. Yaani haitokei hivi hivi mpaka maamuzi halisi yafanyike, ikiwa ni pamoja na mafundisho, alafu ukaamua kuyafanyia vitendo vya nguvu, lazima utaona badiliko. Lazima tutaona badiliko. Kwa hiyo sisi hapa ndio tunaotakiwa tutoe nini? Definition, si ndio? Tafsiri na maana ya jamii hii inatakiwa iwe ya aina gani, si ndio eh? Tukitaka iwe jamii ya vibaka inategemeana na sisi wenyewe. Tukitaka iwe jamii ya watu wanaojielewa, wanaojitambua, si ndio eh? Wanaoenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya utukufu wa Mungu kutokea hapa ni sisi wenyewe. Kwa hiyo nimkaribishe tena Mchungaji Dumbi apate kuendelea, tuchukue muda mwingi. Masomo haya mimi nimewaambia natamani nianze upya, yani nizaliwe nianze kuwa kijana ili nipate muda mrefu wa kuyafaidi. Sasa wewe ambaye bado kijana, tumia haya mambo kuona mabadiliko makubwa. Tumshangilie tena Bwana Yesu. Karibu sana.
Amen. Ongeza makofi mengi kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Nina mshukuru Mungu tena kwa siku yetu Ya tatu ambayo Mungu ametupa kuendelea kujifunza kwa habari ya Mkristo na uchumi, na kwa wiki hii tukiangalia kanuni za mafanikio kiuchumi kwa watu wa Mungu waliookoka. Nikushukuru baba mchungaji na kiongozi wetu kwa kunipa nafasi tena na kuniamini mimi kijana kwamba niweze kusimama mbele ya watakatifu wa Bwana hawa na kuweza kuyaleta maneno ya Mungu haya. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, nyie ni watu wa thamani sana. Jipigeni makofi jamani. Jipigeni makofi, nyie ni watu wa thamani. Mafanikio yanaanza unapojitambua wewe ni wa thamani. Amen. Kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Heri ya Pasaka jamani. Heri ya Pasaka. Wakati tunajifunza masuala ya uchumi, lakini tunasherehekea habari ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Na mimi namshukuru Mungu nimepata neema wiki hii, nimekuwa pia nafundisha kwa habari ya Pasaka kwenye shirika la Compassion International Tanzania. Sasa shirika la Compassion walinipa nafasi ya kufundisha na nafundisha online. Kwa hiyo tumekuwa tunajifunza maana ya Pasaka, asili ya Pasaka ni nini, na sasa kwa nini tunasema Yesu kama Pasaka. Amen. Na tukaona mambo muhimu yanayoambatana na kifo cha Bwana Yesu. Kwa nini ilikuwa ni muhimu afe? Na si mnajua siku ya leo ya Ijumaa, maana yake masaa kama haya Yesu alikuwa ameshakufa, si ndivyo? Maana yake ilipofika saa 6 mpaka saa 9 giza likatanda na kwaya wameimba, pazia la hekalu likapasuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ina maana kwenye ulimwengu wa roho, maana yake hiyo imepasua hata maisha yako ya umaskini yasiendelee katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema alifanyika maskini ili sisi tuwe nini? Ili sisi tuwe matajiri. Sio kwamba ametukomboa kutoka kwenye vifungo tu vya uchawi na ulevi, lakini hata kwenye vifungo vya umaskini. Amen. Anasema alipolifungua gombo la chuo cha nabii Isaya katika Luka sura ile ya 4 na mstari wa 18, alipoingia kwenye sinagoga akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta kuwatangazia habari njema, kuwafungua waliofungwa. Yaani Yesu alikuja akiwa na complete package. Haleluya. Shangilie Yesu kwa makofi. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka, lazima tujue kwamba kazi ya Yesu ni kamilifu. Amen. Ni kamilifu kwenye maisha yetu yote ya kiroho na ya kimwili. Naomba niwatie moyo kwamba tuko mahali sahihi. Amen. Na Mungu ametupa nafasi ya kushukuru na kupongeza kile Yesu alichokifanya. Alikuja kufanya ukombozi wa mwanadamu, kumtoa kwenye vifungo vya giza na dhambi ya ulimwengu. Kwenye kanisa letu la Assemblies of God tuna mkakati wa kuhakikisha tunaongeza washirika, wa kuongeza makanisa. Na sisi kanisani kwetu pale BMCC tunasema sisi ni mji juu ya mlima, hatufichiki, na tumeamua kuwaleta watu kwa Yesu. Wiki mbili zilizo, wiki ile ukiacha hii wiki, wiki ile iliyopita ilikuwa ni wiki ya kutoka. Tumemaliza ibada, mnaenda mtaani kushuhudia. Amen. Tuko pamoja jamani? Za sasa watu wametawanyika kwenda kushuhudia. Mimi sikuenda kushuhudia asubuhi, mtoto wangu alikuwa na shida, nikawa nimempeleka hospitali. Niliporudi mchana saa 8, na mimi lazima niwe mchungaji na mfano na kielelezo, nikaenda kushuhudia mtaani kwangu. Haleluya. Na niliposhuhudia wakaokoka vijana 6. Shangilie Yesu kwa makofi. Wakaokoka watu 6 waliookoka, na nikawafuatilia Jumapili hii wakawa kanisani. Sasa jana napita na watembelea, nilipotoka hapa, wananipa shuhuda ya mabadiliko kwenye maisha yao, amani walionayo mioyoni mwao, kumpata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kazi hii ya tunayosherehekea ya Pasaka sio maigizo, imeleta transformation kwenye maisha ya watu. Amen. Na ni hasara wewe kukalia wokovu hapa kama hauleti hata mtu mmoja kwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Angalau miezi 6 ulete hata mmoja kwa Yesu. Haleluya. Amen. Kwenye malengo unayoyaweka walete watu kwa Yesu. Lakini huwezi ukaleta watu kwa Yesu kama maisha yako hayana ushuhuda. Muulize jirani yako, una ujasiri wa kushuhudia mtaani kwako? Maana kama wanakuona ni chereko, una madeni kila kona, utashuhudia? Umekopa maka imepitiliza, utaweza kushuhudia? Utakuwa na ujasiri wa kusema Yesu anaweza? Kwa ni lazima tuwe na life transformation ili tunapoambia habari za Yesu wamuone Yesu ndani na nje kwenye maisha yetu. Haleluya. Amen. Mimi napenda sana hata wale wanaohubiri barabarani, wanaohubiri mtaani, ila najisikia vibaya mtu anahubiri kiatu kimechongoka, kimepinda hivi, suruali imechanika. Sasa unajua tunapoenda pale tunamwakilisha Yesu. Haleluya. Inabidi kwa kweli tunapoenda hata kushuhudia tuwe tumevaa vizuri. Isionekane watu wanasema huyu ana njaa, anatafuta nini? Sadaka. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunaposherehekea Pasaka hii. Haleluya. Ilete mabadiliko kwenye maisha yetu. Amen. Sasa jana tulikuwa na kanuni ya pili ambayo inatufanya tuweze kufanikiwa kiroho. Na tulikuwa tunazungumzia kanuni gani wapendwa? Kanuni ya nini? Nisikie kwa nguvu. Kanuni ya kufanya nini? Kanuni ya kufanya kazi. Na sasa sijajua kama tutapata nafasi ya kuuliza maswali leo au kujibu maswali kwa sababu ya muda wetu. Lakini tulisema ili tuweze kufanikiwa ni lazima tufanye kazi. Na nilisema kazi sio laana. Amen. Kazi sio nini? Kazi sio laana na kazi sio adhabu. Kazi ilikuwepo hata kabla ya anguko. Na natamani uelewe hivyo. Kwa siku unapojisikia kuto kufanya kazi, ujue labda unatembelewa na nguvu za giza. Kwa sababu sehemu ya maisha ni kufanya nini? Kazi. Na hata sasa Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo kwenye maisha yetu lazima tufanye kazi. Na maandiko tuliyosoma jana ni mengi yanayoonesha umuhimu wa kufanya kazi. Na tukazungumza aina ya kazi unazohitaji kufanya ili ufanikiwe. Mnakumbuka tulisema kazi ya kwanza ni kuajiriwa, na nikawapitisha kwenye maandiko kwamba kuajiriwa sio dhambi. Amen. Imradi uajiriwe kwa malengo, uweke target. Nikawaonesha Yakobo aliajiriwa miaka 20 kwa Labani, lakini miaka 6 ya mwisho ndio iliyobadilisha maisha yake. Unaweza ukafanya kazi mpaka ukafika wakati wa kustaafu, unasubiria kiinua mgongo ili kiinue mgongo wako. Lakini unaweza ukafanya kazi kwa malengo pia ukastaafu ukiwa na furaha. Haleluya. Yaani ukawa unafanya kazi kwa sababu kazi ni huduma, sio kwa sababu usipofanya kazi utakufa. Amen. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu uelewe kufanya kazi ni baraka. Nikawaambia Yusufu alifanya kazi, lakini nikawaambia Danieli alifanya kazi, aliajiriwa, lakini Nehemia alifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Lakini eneo la pili la kufanya kazi, sasa tuendelee kidogo mbele, ni eneo la kujiajiri, self employment. Self employment. Kumbuka somo letu linahusiana na Mkristo na uchumi, na tuko kwenye kipengele cha kanuni za mafanikio. Na tulipoanza somo letu tulisema kanuni ya kwanza ni kumweka Mungu wa kwanza. Amen. Siku ya kwanza tulienda kwa kina tukasema huo ndio msingi wa mambo yote. Usipoweza kumweka Mungu wa kwanza ukakimbizana na haya, utapotea njia. Mnakumbuka? Kwa hiyo eneo la pili ni kujiajiri. Hii ni kufanya kazi binafsi bila mwajiri. Yaani maana yake unajisimamia. Unaweza ukajiajiri kama fundi, haleluya, ukajiajiri kama msanii, ukajiajiri kama dereva, ukajiajiri kama freelancer, ukajiajiri kama video production producer, ukajiajiri kwa namna moja nyingine kama mtu mwenye duka. Usikae kizembe, haleluya, kwa sababu tumepewa nguvu na uhai huu ili tufanye kazi. Kwenye eneo hili la kujiajiri kuna faida zake. Kwanza, una uhuru mkubwa wa kupanga kazi, lakini pia kipato kinaweza kuongezeka zaidi kuliko ajira.
Ajira ina mipaka, amen. Kuna limitation, lakini hapa una uhuru wa kukua na kuongezeka, na hasa pale ambapo unatembea kwenye kanuni za Mungu. Lakini changamoto ya hii kipato sio cha uhakika. Kuna wakati unaweza ukapata, kuna wakati usipate. Amen. Na kujiajiri inafaa kwa watu wabunifu na wanaopenda kujitegemea. Ukiwa mzembe unafanya kazi ili usukumwe, na kushauri utafute kazi tu uajiriwe ili manager awe na kusupervise, si ndivyo jamani? Lakini wale ambao wanatamani kujiajiri ili upate uhuru wa kiuchumi, unatakiwa uwe na nidhamu. Amen. Uwe na nidhamu ya muda, uwe na nidhamu ya biashara unayofanya, ya kazi yako uiheshimu, ndipo utafanikiwa, kwa sababu wewe ndio CEO wa biashara yako. Halo, kuna mtu ananielewa? Lakini ina uhuru, inakupa uhuru wa kufanya kazi bila kusukumwa. Wale walioajiriwa wanapoenda kwenye interview, unaulizwa uko tayari kufanya kazi under pressure? Unaelewa maana yake ni nini hiyo? Yaani kuna kipindi unaingizwa kwenye pressure, yani mpaka unachanganyikiwa, lakini inabidi udeliver. Mkurugenzi anahitaji ripoti, supervisor wako anahitaji ripoti, huku unauguliwa. Sasa lazima hapo umeajiriwa, lakini huku wewe unatakiwa uwe na ubunifu. Amen. Uwe na ubunifu kwa sababu wewe pressure yako ni market, demand ya market. Kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa demand and supply. Tunaangalia ule demand inasemaje. Amen. Na yani uhitaji ukoje. Lakini pia mnaweza mkawa mnafanya biashara inayofanana kwenye mtaa huo, kwa nini wanunue kwako? Ndipo hapo ubunifu unakuja. Amen. Lakini inakuja ile lugha tunasema customer care. Nini unaongea na wateja? Unaongea namna gani? Sasa wewe kama mtu uliookoka unamuomba Mungu akusaidie. Haleluya. Akusaidie uwe na kauli nzuri, uwe na ubunifu, package yako kila wakati isiwaboe watu. Kama wewe ni fundi cherehani, kwa nini watu waje kushona kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Hapo ninazungumzia kujiajiri, na Mungu anawabariki watu wengi. Nilizungumza Profesa Kitila Mkumbo huyu, Kitila Mkumbo alikuwa anazungumza kwamba watu wanaoweza kufanya kazi hapa Tanzania ni milioni 34, na serikali inaweza kuajiri watu chini ya milioni 1. Kwa hiyo zaidi ya milioni 33 wanaajiriwa na sekta binafsi. Tunaelewana jamani? Na kwenye sekta binafsi sehemu kubwa ni watu kujiajiri, self employment. Changamoto iliyopo, na sisi tunazungumza pia na vijana, hasa kanisani kwetu tuna vijana wengi. Mifumo yetu ni kwamba tunasoma ili tuajiriwe, si kama mnanielewa? Lakini nashukuru Mungu, idara ya elimu imebadilisha mtaala. Sasa kule kuna mtaala wa amali unaowaandaa vijana kuweza kujitegemea, self reliance, kuweza kujitegemea. Tunasoma tupate maarifa ili tuweze kubadilisha maisha. Amen. Kwa usipopata ajira serikalini sio kwamba ni hasara. Are we together? Usipoajiriwa serikalini sio kwamba ndo umefeli. Yaani sio kwamba walioajiriwa serikalini ndo wamefanikiwa peke yake. Kuna watu walioko mtaani wamefanikiwa. Haleluya. Kwa ni lazima kuwe na mindset shift, kuwe na mtazamo chanya. Usikae mpaka unapauka unatembea na bahasha ili uajiriwe na serikali peke yake. Wewe unaweza kuwa mtu wa kutengeneza ajira. Haleluya. Shangilie Yesu kwa makofi. Ukawa ni mtu unayeajiri watu. Bwana asifiwe sana. Ukatengeneza kampuni yako, Ukaajiri vijana. Unahitaji Mungu tu akupe ubunifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Nataka nikuhakikishie kwenye eneo hili la kujiajiri linaleta uhuru mkubwa. Kuna mtu mmoja kanisani kwetu alisoma, akasoma na computer science engineering, akawa anatafuta kazi, akanipa na CV yake, tukajaribu kutuma kwenye mashirika, hakupata kazi. Lakini ana kipawa ambacho kiko ndani yake, ni fundi cherehani. Halo. Na yani ukimuuliza hakufundishwa, alijifunza kwa mama yake. Nafikiri unaweza kuwa unafahamu hiyo familia. Yule binti sasa hivi ni mtu mkubwa hapa mjini kwenye kazi ya ushonaji.
Na amekuwa ni designer mzuri. Na hivi karibuni nikamuuliza, uko tayari tena kuajiriwa? Akasema hawawezi kunilipa. Haleluya. Maana tayari yeye ameajiri ofisini kwake, kuna manager anasimamia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kitendo cha kuchelewa kupata ajira, kumbe Mungu alikuwa na makusudi ya kumpeleka kwenye mpango na kusudi la maisha yake. Maana yeye anashona magauni, ukiangalia unafikiri anatoka Uturuki. Bwana asifiwe sana. Anashona shera, na shera moja unakuta anashona mpaka milioni 1. Bwana asifiwe. Nataka nikuhakikishie uchumi anaoutengeneza kwa mwezi mmoja inaweza ikawa ni mishahara 10 ya mwalimu ili aweze kumfikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sio kwamba nadharau ualimu au nadharau kuajiriwa, lakini nazungumzia eneo hili la pili la kujiajiri. Amen. Na ukiwa umeanza na Bwana, kumbuka ule msingi wa kutembea na Bwana. Na kujiajiri pia unaweza ukajiajiri ukiwa umeajiriwa. Sio kama mnanielewa? Yaani unaweza ukaanza kidogo kidogo. Kwenye Mhubiri 11 inazungumza sura ya pili kugawanya mbegu. Bwana asifiwe sana. Yaani usitegemee chanzo kimoja. Unaweza ukawa na chanzo cha serikalini au kuajiriwa kinakupa kipato, lakini huku unafuga. Amen. Unafuga kuku, unafuga mbuzi, unafuga kondoo. Nikapenda kijana mwingine ambaye tuko naye mtaani na tuko naye kanisani. Yeye ameajiriwa mahali, lakini Mungu akampa mawazo. Na anaenda huko Misungwi ndani, analeta mbuzi. Kwa anapoleta mbuzi, anawauzia hawa, ana supply. Alianza na mbuzi wachache, analeta mbuzi watano. Hivi juzi nikashangaa, anasema nimeleta mbuzi 23 na wameisha ndani ya wiki moja. Na nikamwambia unatengenezaje faida? Anasema yani hizi zinaweza kutengenezea faida hata mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anaenda kuchukua kule vijijini, halafu anazileta. Na nataka nikuhakikishie, siku moja amekuja kunichukua asubuhi nikiwa nasafiri kwenye gari yake ambayo anaitumia pia kama taksi. Yaani yule ndugu ameajiriwa, usiku anafanya kama taksi. Sawa? Halo, tunaelewana jamani? Kumbuka somo langu la kufanya kazi kwa bidii. Amen. Huyu ameajiriwa, halafu usiku anafanya kazi kama taksi, ana connect ile tunaita nini ile? Ni inaitwa Bolt, sawa? Halafu sasa alipokuja kunichukua, huku nyuma siti zote alikuwa ameondoa. Akaniambia, mchungaji unisamee bana, yani sijarudisha. Nikasema jana nimerudi usiku kuleta mbuzi, zingine nilipakia kwenye gari hii. Can you imagine? Nikamwambia yani ukifanikiwa mtu atakayesema ni Freemason anatakiwa apigwe makofi. Yaani mpaka gari ya taksi unaweka na mbuzi. Haleluya. Mwambie jirani yako chakalika. Tunaelewana jamani? Chakalika ndugu yangu, amen. Sasa watu tunaona watu wako at the top, unashangaa, lakini watu wanafanya kazi. Haleluya. Watu na ajira ni changamoto, lakini kazi zipo na zitakuwepo mpaka Yesu atakaporudi. Kwenye maombi yetu ni Mungu akupe wazo. Amen. Mungu akupe wazo na Mungu akupe ubunifu wa namna ya kulitekeleza hilo wazo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Wangapi mnanielewa? Natamani kwenye eneo hili, yani kama kuna mtu ambaye hana cha kufanya, Mungu ampe wazo. Amen. Mungu ampe namna ya kuanza. Na kuna mifano ya watu waliokuwa wamejiajiri. Wa kwanza ni Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mfugaji mwenye mali nyingi, hakufanya kazi chini ya mtu, hakuajiriwa. Alikuwa anafanya kazi za kwake mwenyewe na akaajiri, yani alitengeneza ajira. Eneo hili ukifanikiwa vizuri unatengeneza ajira. Amen. Napenda hapa tuko na engineer wetu na anajenga kanisa kule nyuma. Punga mkono baba. Naona anakuja na timu ya watu wanamtegemea. Kwa hiyo huyu ameajiri watu. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi. Yaani kuna watu wanampigia mkuu, mwezi huu tunaenda wapi? Maana wanaishi kupitia yeye. Haleluya. Tunaelewana? Na unakuwa baraka kwa watu wengine. Amen. Sasa Ibrahimu alikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanamtegemea, anawahudumia na anawalisha. Kwa nini? Kwa sababu aliamua kujiajiri. Kwa hiyo kujiajiri ukiwa na degree sio kwamba umepoteza. Tunaelewana wasomi mlioko hapa? Ni mindset shift tunatakiwa tuwe nayo. Actually inatakiwa tuajiriwe kwa malengo.
Ukiweza kuajiriwa muda kidogo kama sehemu ya kupata mbegu, halafu kajitegemea, wewe umefanikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiweza kujikomboa, ukaweza kusimamia kitu chako, kwanza utamtumikia Mungu kwa uhuru. Tunaelewana jamani? Kumbuka lengo letu ni kumtumikia Mungu. Mtu wa pili alikuwa ni Ayubu. Ayubu 1 na mstari ule wa 3. Alikuwa mfanyabiashara na mfugaji tajiri sana. Hakuajiriwa, hakuwa chini ya mtu. Biblia hapa inatufundisha nini? Tunaweza tukawa matajiri kwa kujiajiri. Amen. Mtu wa tatu ni mwanamke wa Mithali 31. Mwanamke wa Mithali 31. Wanawake, haleluya. Hebu nipungie mikono wanawake mlioko mahali hapa. Wanawake mnaweza mkabadilisha maisha, amen. Mkabadilisha uchumi, mkawa ni sababu ya kicheko kwenye familia. Na usiwe mtu golikipa wa kuomba omba tu. Hebu tusome maandiko machache hapa kwenye Mithali 31. Ukisoma yote utaona huyu mwanamke alikuwa ni wa pekee sana. Lakini tusome mstari wa 16 na mstari ule wa 24. Mithali 31, 16 na 24. 16 inasema hivi: huangalia shamba akalinunua. Haleluya. Huangalia nini? Akafanyaje? Akalinunua. Kwa mapato ya mikono yake hupamba mizabibu. Kwa mapato ya nini? Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanamke ananunua mashamba, ni real estate owner, anamiliki ardhi. Na kama Mungu atanipa nafasi hapa mbele tazungumza kanuni ya tatu. Huyu anamiliki ardhi. Amen. Mstari wa 24 anasema hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Huyu ni wholesaler, anatengeneza nguo za kitani. Amen. Tungesema sasa hivi labda angekuwa ni fundi cherehani, ameajiri watu, halafu ana supply kwa wafanyabiashara, anapeleka Dubai, anapeleka Uturuki, anapeleka China, anapeleka Dar es Salaam. Huyu ni mwanamke ambaye anamcha Bwana. Jamani, kumiliki uchumi ni dhambi, sio dhambi? Sio dhambi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Naomba niwatie moyo kwamba Mungu anabariki wanaume na wanawake. Huyu ni mwanamke aliyekuwa amejiajiri, ana uchumi ambao ulikuwa ni furaha. Biblia inasema alikuwa ni baraka kwa mume wake. Mume wake alijivunia. Kwa nini? Kwa sababu mke huamka mapema alfajiri. Haleluya. Tusiwe wazembe katika jina la Yesu. Amen. Huyu mwanamke ni mwanamke wa bidii ambaye anajituma na anafanya kazi. Ukisoma kwa muda mrefu utaweza kuona. Lakini kuna mwanamke Mshunami, mnamfahamu? Ukisoma kwenye maandiko, mwanamke Mshunami ambaye alikuwa ana uwezo, amfanya biashara na akaweza kujenga mpaka gorofa miaka hiyo. Na akamweka mtumishi wa Mungu Elisha, anapita anakaa juu, analala kule juu. Alikuwa akipita akasema tumtengenezee gorofani. Hawa ni watu waliokuwa wamejiajiri, walikuwa hawajaajiriwa. Halo. Mtu mwingine ni Paulo katika Matendo 18 mstari wa 13. Alikuwa anatengeneza mahema. Bwana Yesu asifiwe. Paulo hakuajiriwa, alikuwa amejiajiri, anatengeneza mahema. Na kuna mahali anawaandikia hatukumlemea mtu. Amen. Si unajua kuna watumishi wengine, na mimi namuomba Mungu kwenye utumishi wangu nisiwe maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nisifanye yale mahubiri mchungaji. Mimi nimesoma kwenye theology. Una fabricate injili. Unafanya injili unaimanuva. Unaona watu wanasema hivi, Bwana amesema sadaka ya kukomboa kiatu. Unaleta kwenye mguu hapa, sadaka zinamiminika. Lakini ni uongo tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unatafuta hela. Hapana. Tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa sababu ni wajibu wetu kumtumikia Mungu, sio sehemu ya kutafuta hela. Jamani, mnanielewa? Sasa Paulo ni mfano. Kuna mahali anasema sikumlemea mtu. Amen. Kwa nini? Alikuwa anatumia kipawa chake, anatengeneza mahema, alikuwa ni tent maker na alikuwa anauza, na ile hela inamsupport kwenye umisheni. Lakini kuna wakina Petro, Yakobo na Yohana, kazi yao mnaijua ilikuwa ni kazi gani? Walikuwa wavuvi. Haleluya. Amen.
Walikuwa wamejiajiri, wanavua, wanauza. Kipindi hiki tungesema ni watu wanamiliki labda vitaru. Siku hizi kuna vitaru vya samaki, sawa? Wangekuwa wanamiliki vitaru vya samaki. Si mnaelewa kama kuna vitaru? Jamani, mnaelewa hicho kitu? Hiyo ni eneo moja la uwekezaji. Tungepata muda tungezungumza hapo. Kule kwetu wana vitaru wengi. Na washirika wa kanisani wamekimbilia huko kanisani kwetu. Watu wanamiliki vitaru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanamiliki kitaru, wanaweka samaki, ufugaji wa kisasa. Unaweka samaki hapo, baada ya miezi 7 unavuna, unatengeneza faida. Amen. Sasa kwenye Biblia kulikuwa wakina Petro, Yakobo na Yohana, walikuwa wavuvi, na walipokutana na Yesu, Yesu hakuwakuta jobless. Mnaelewa? Yesu hakuwakuta wakiwa jobless, aliwakuta wakiwa wapi? Kazini. Usiseme hapa unashinda hapa asubuhi mpaka jioni, hufanyi kazi, unazurura tu, unasema unampenda Mungu. Hamna. Fanya kazi. Mwambie jirani yako fanya nini? Fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija hapa kanisani uje na sadaka. Hey, uje na hela. Kwa hiyo lazima ufanye kazi. Na Yesu hakuchukua watu wanazurura, alichukua watu wanaofanya kazi. Haleluya. Na ndio maana wanafunzi wakamuuliza Yesu, sasa tumeacha vyote mzee, tulikuwa tunaingiza hela, tunavuna, tunaleta, itakuwaje sasa? Au sio? Very technical question. Haleluya. Yesu akasema, amen. Sasa mtakuwa wavuvi wa watu. Akasema duniani mtapata mara 100, of course na udhia, maana yake na majaribu na changamoto, lakini hapa mtapata nyumba pamoja na fedha mara 100. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu sio kwamba ndio unakuwa maskini. Hapana. Haleluya. Watumishi wa Mungu tupingiane mikono namna hii kama mnanielewa. Wale wanaonielewa, amen. Mungu hakuwakuta watu wanaozurura. Hata Mathayo Levi alikuwa mtoza ushuru. Uongo kweli? Alikuwa anafanya kazi. Yuda alikuwa ana profession ya uhasibu. Hatujui alisoma lini au alisomea wapi, lakini kwa nini alipewa ashike mkoba? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukapewa kushika mkoba kama hujazoea kushika hela. Kwani hapa kanisani mhasibu anamweka mtu ambaye hana hela hela? Kwenye kikundi chako anampa mtu ambaye hajielewi? Mkondo hufuata mkondo, tafuta hela. Haleluya. Wangapi wananielewa jamani? Kulikuwa na mwanamke anaitwa Lydia, mfanyabiashara wa nguo za rangi ya zambarau. Alikuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio makubwa na akajenga nyumba kubwa sana. Kumbuka malengo ya kufanya biashara lazima kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Alipookoka ikawa ni missionary center. Wakija wakina Paulo wanafikia kwake. Amen. Kwa nini? Kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa, amejenga nyumba kubwa. Wanaweza akaligeuza kuwa kanisa la nyumbani. Watu wakakutana wakaabudu nyumbani kwake. Halafu ni mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Wafanyabiashara tupungiane mikono mahali hapa. Amen. Sio dhambi kujiajiri, kufanya kazi. Usijisikie vibaya. Kwa mfano nakuuliza kwamba unafanya kazi gani? Unasema sina kazi, tunaungaunga huko, tunaungaunga, hatuungiungi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kazi. Na sasa ni wengi kwenye Biblia. Naomba niendelee mbele. Eneo la tatu ni biashara. Kumbuka niko nazungumzia aina ya kazi ambazo unaweza kuzifanya. Moja ya kwanza nimesema kuajiriwa, lakini ya pili kujiajiri. Kwenye biashara tunazungumzia kuanzisha na kuendesha biashara. Unaweza kufanya kazi hii ukiwa pia umeajiriwa. Unaweza kuajiri watu wengine na wewe ukaendelea na kazi nyingine, na hii itakufanya uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatanua wigo wa kuingiza kipato, hutegemei kipato kimoja. Halo, tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Eneo lingine ni uwekezaji. Uwekezaji, investment. Hii ni kutumia fedha kuzalisha fedha zingine. Mfano kwenye ardhi, hisa, nyumba za kupangisha, UTT. Unawekeza na hapo fedha inafanya kazi wakati wewe haupo. Amen. Na watumishi wa Mungu tukiweza kufika kwenye eneo la uwekezaji, watu matajiri ni wawekezaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao unakuta wanamiliki hisa. Yaani ukimiliki tu 10% ya hisa za Vodacom, Wewe ni mtu wa kawaida? Wewe ni mtu wa kawaida? Wewe ni mtu mkubwa sana. Maana utajiri wa Vodacom ni billions of money, ni trillions. Halafu fikiria wewe una hisa 5 tu za Vodacom. Sasa hivi vitu tunatakiwa tuelewe. Kuna watu wana hisa za CRDB. Amen. Sasa hiyo ni elimu natakiwa ujifunze kujua, hivi nawezaje kumiliki hisa? Nawezaje kuwa sehemu ya kampuni? Huwa wanauza hisa kwenye masoko ya hisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa wewe usifikirie tu kazi ni kufanya biashara peke yake. Unaweza ukanunua hisa kidogo kidogo, halafu zinapopanda thamani ukajikuta una utajiri mkubwa. Na hisa maana yake hauhitaji kuwepo. Ile kampuni inafanya kazi, ikipata faida unapata faida, ikipata hasara unapata nini? Maana yake wewe ni mwekezaji. Amen? Mnanielewa jamani? Kwa hiyo ninaomba nikutie moyo. Hiyo ni elimu ambayo probably tunahitaji muda wa kutosha wa kujifunza kwa habari ya uwekezaji kwenye hilo eneo. Naomba nihame kanuni nyingine kwa sababu leo nilikuwa nazungumza kwa habari ya kanuni. Sasa twende kwenye somo la leo. Hiyo ilikuwa ni jana. Haleluya. Leo tunataka kuzungumza kanuni ya tatu, kanuni ya kumiliki, kuzalisha na kuongezeka. Kanuni ya kumiliki, kuzalisha na kuongezeka. Kumbuka tunajifunza somo linalozungumza Mkristo na uchumi, na kwenye kanuni za mafanikio kwa watu waliookoka. Tunaanza kumiliki ili tuweze kufanikiwa. Ni mapenzi ya Mungu kwa watu wake kumiliki. Mungu alimuumba mwanadamu ili amiliki na kutawala. Kuna siri kubwa katika kumiliki na kutawala. Kumiliki kuna kutambulisha wewe ni nani katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Watu wote ambao wamefanikiwa ni watu wanaomiliki. Kiwango cha umiliki na aina ya vitu unavyovimiliki vinaamua hadhi yako ya maisha na status yako ya maisha. Tunaelewana jamani? Kiwango cha umiliki na aina ya vitu unavyovimiliki kinakutofautisha na watu wengine. Tusome katika Mwanzo sasa 1 na mstari wa 27 na 28. Hapo ndipo Mungu alikuwa ananipitisha wakati naandaa somo hili, na Mungu akanionyesha waambie watu Bwana awape kumiliki. Hakuna namna ambavyo unaweza ukawa na transformative lives hivi kama haumiliki chochote. Katika Mwanzo 1:27 na 28 Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kumiliki. Sema na kumiliki. Haleluya. Halafu mkatawale. Sema kutawala. Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo Biblia hapa inatuonesha asili na mpango wa Mungu wa mwanadamu ni kutokumilikiwa bali kumiliki. Amen. Sisi tumeumbwa ili tumiliki na tutawale, tusitawaliwe. Kwa asili mwanadamu hatakiwi kutawaliwa, anatakiwa kuongozwa. Amen. Kwa sababu yeye ni mtawala. Amen. Aliumbwa ili atawale, atawale, amiliki ardhi, atawale samaki, atawale yeye mwanadamu. Yeye anatakiwa kuongozwa. Kwa hiyo ni asili yetu sisi kumiliki. Bwana asifiwe sana. Sasa kanuni hii inatutaka tumiliki. Haleluya. Sema kumiliki. Amen. Huwezi ukamiliki uchumi, tunazungumza hasara ya uchumi, kama hauna kitu unachokimiliki kinachozalisha. Lazima uwe na uko kwenye mfumo, uwe kwenye mahali, kwenye mkondo ambapo unaweza ukatega ukamiliki. Leo tuna discussion kubwa sana inayoendelea kule Irani kwa sababu ya ule mkondo unaopitisha nini? Mafuta. Si mnaelewa hali tulionayo sasa hivi? Na mafuta yanaonekana yamepanda bei, si ndivyo? Na pale anasema haruhusu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali amemiliki. Haleluya. Muulize jirani yako, wewe unamiliki nini? Wewe unamiliki nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tufanikiwe lazima tuweze kumiliki. Ni mpango wa Mungu kwa kila mwanadamu aliyeumbwa chini ya jua kumiliki ili aweze kufanikiwa. Aina ya umiliki unaohitaji ili ufanikiwe, andika. Aina ya umiliki unaohitaji ili ufanikiwe kiuchumi, ni lazima uweze kufahamu umeumbwa ili uweze kumiliki. Eneo la kwanza la umiliki ni umiliki wa fikra, mental ownership. Huu ni msingi wa kila kitu. Lazima ufike hatua ya kusema nina uwezo wa kubadilisha hali yangu. Tunasema umiliki wa fikra. Mabadiliko yanaanzia kwenye fikra. Ninaweza ufike mahali useme ninaweza kubadilisha maisha yangu. Umiliki wa fikra. Bwana asifiwe sana. Fikra zako zibadilishwe. Katika Warumi 12 mstari wa 2 anasema tufanywe upya nia zetu. Amen. Tuwe renewed. Kwa ni lazima fikra zetu ziwe na mindset kwamba kuwa tajiri inawezekana. Amen. Unajua hapa mtu akiingia hapa na gari ya milioni 400, kuna watu wanaanza kuwaza ni Freemason. Uongo kweli? Akiingia hapa na Mercedes Benz, akiingia hapa na Rolls Royce, anaingia na magari yale ambayo ni hatari sana, wanasema huyu kijana ni Freemason. Kae naye makini sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa nini unaona haiwezekani kumiliki magari mazuri? Haiwezekani kuwa na fedha. Wanaomiliki hao ni washetani, lakini sio kweli. Haleluya. Sema mindset. Mabadiliko yanaanzia kwenye nini? Hapa. Katika Zaburi ya 24 inazungumza fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Amen. Halafu Bwana ni Mungu wetu. Hivi ni dhambi kweli mimi kumiliki gari ya milioni 400? Kwa nini niwaze kuwa Freemason? Hivi baba akiendesha gari ya milioni 400, kwa nini muite Freemason? Kwa nini? Ni mindset, ni mtazamo. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Nafuatilia kwa sababu kile kitu unachokiogopa hakiwezi kuja kwako. Sawa? Kama utaogopa, yani wewe ukiona watu waliofanikiwa unaona wanajiinua nao wanaendesha magari makubwa makubwa, vijana wadogo. Kwa hiyo wewe hutaweza kupata hela ukiwa kijana mdogo, kwa sababu wanaofanya hela unaona wafanyaje? Wamejiinua. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Unaona nini? Amen. Unaona nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani vile unavyoona, mindset shift, lazima umiliki ufahamu, uone ninaweza kubadilisha maisha. Haijalishi ninatoka kwenye familia gani, mimi ndo chanzo cha mabadiliko. Haleluya. Mimi nitakuwa mleta mabadiliko kwenye familia yangu. Mimi nitakuwa sponsor kwenye familia yangu. Hayo ndo maneno natakiwa uwe nayo. Huo ndo mtazamo. Amen. Kwamba mimi kama hawakupanda ndege, mimi nitakuwa wa kwanza kupanda ndege. Haleluya. Amen. Kama hawakwenda China, mimi nitakuwa wa kwanza kwenda China. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia mimi mwenyewe nimetoka kwenye familia maskini. Yaani kwenye familia ndugu zangu tumezaliwa 9. Mimi mara ya kwanza ndo nimepanda ndege, nilipigia simu karibia ukoo mzima. Ndio tumetua Dar es Salaam. Wananiuliza, kaka yangu mkuu anasema, hivi ilikuwaje kwenye ndege? Yaani ilikuwaje? Anasema dogo umevunja, umeondoa mkosi. Haleluya. Kwa lazima ufike mahali wewe uwe ni chachu ya mabadiliko kwenye familia. Amen. Uvunje ile mikosi. Niliponunua gari, Bwana asifiwe sana, wakasema kama umenunua na sisi tutafanyeje? Tutanunua. Amen. Haleluya. Wewe ubadilike kwanza. Ukibadilika wengine watabadilika. Amen. Na haijalishi unatoka kwenye familia gani, kwenye ukoo gani, kwenye mazingira gani, Mungu anaweza akakutumia ukaleta transformation katika jina la Yesu. Haleluya. Taka ujiamini, uone inawe. Kumbuka una Mungu. Amen. Unapokuwa na Mungu, Mungu anakufungulia fursa. Halafu Mungu ni baba yetu. Nakumbuka nikiwa Arusha, moja ya maombi yangu nilikuwa naomba ni wakati nimekata passport, namwambia Mungu, hii passport haiwezi ka expire, mimi sijavuka Afrika. Amen. Nikawa namuomba Mungu. Unajua mnapoomba maombi ya siku 70, ongea na baba yako. Haleluya. Na weka, andika, andika, Mungu anajibu. Kwa wakati naomba Mungu, namuomba Mungu, Ghafla nikapata invitation kwenda Marekani. Amen. Mara ya kwanza yani. Sasa nasema na ninapoingia kwenye nchi hii ya watu walio tajiri superpower, lazima nirudi na dola katika jina la Yesu. Amen. Unanielewa? Sasa ile natua Washington DC, hali ya hewa tu imebadilika, ile harufu nikasema na mimi natoka na upako wa kitajiri. Haleluya. Haiwezekani Mungu anikutanishe na watu waliofanikiwa halafu niendelee kuwa rofa. Amen. Tunaelewana jamani? Mungu akukutanishe na watu sahihi katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akutambulishe, akuunganishe na watu ambao watakupa connection, watakupa michongo, kwa sababu Mungu ametuweka ili tufanikiwe, tuwe baraka. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Haijalishi unatoka kwenye familia gani, kwenye ukoo gani. Saa nyingine huwa nikisafiri najiangalia, nikiangalia mazingira niliyotoka, nilitembea kwa mguu, unaenda karibia masaa mawili kwenda shule kurudi, natembea peku mpaka niko darasa la 5, sina viatu. Wengine hapa watoto wenu wabadilisha mpaka la 5 mimi sivai viatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaelewa ninachozungumza? Sasa ninapoangalia Mungu anavyobadilisha maisha, mimi huwezi, ndio maana ninaposhuhudia mimi namshukuru Mungu kwenye eneo la kushuhudia, Mungu amenisaidia. Mwaka jana nimeshuhudia karibia labda watu karibia 50 nimeleta kwa Yesu. Na mwaka huu nimeanza. Amen. Sasa ninawaambia kile Mungu alichofanya kwenye maisha yangu. Ushuhuda wa kwanza kwamba Mungu amenibadilisha maisha yangu. Amen. Na mimi nawashuhudia hata wasomi, ananiambia nini? Kama ni Kiingereza tunaenda. Haleluya. Kama ni exposure ninayo, kama ni hela ninayo. Haleluya. Kwa hiyo ninawaambia kuwa na Yesu sio rofa. Amen. Sio kama kuna mtu ananielewa. Yesu ameyabadilisha maisha yangu. Tunaelewana jamani? Yesu ameyabadilisha maisha yangu, ametransform maisha yangu. Na ninawaambia ukimpata Yesu hautaaibika. Kwani mimi nimeaibika? Nawaambia vijana, wewe una degree moja, mimi na degree 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijivunii degree, najivunia Yesu. Haleluya. Haleluya. Degree ni nini kama hauna Yesu? Unakuja unaniambia of course, of course ndio nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Unamhitaji Yesu. Na washuhudia kwa namna hiyo. Amen. Sasa hanitishi chochote kwa sababu mtaani na mimi ninaheshimika. Unajua mtaani kule kwetu, yani kama kuna dili na mimi naitwa. Kwa nini? Kwa sababu wale wazee walishagundua kama huyu jamaa ana hela. Amen. Na najua ni Mungu tu amenisaidia. Siku niliponunua nyumba moja nikanunua milioni 40. Wakicheki mwili wangu na nini ni kama haviendani. Wakasema huyu dogo. Sasa wasanii wakinini wanasema mzee kuna dili huku. Haleluya. Yaani wale si mnajua wazee wa mtaa. Yaani wanakuita. Nilitia mahali kiwanja wakasema hiki ni cha mchungaji. Na tunasema mchungaji hiki unakiweza wewe una hela. Na mimi nikasema nina hela. Haleluya. Nikaitiwa kiwanja mchongo mahali pazuri kina 45 kwa 78. Hiyo watu wana shida, wasema hiki ni chako mchungaji. Nimekupigia debe wale wazee wa mtaa. Na mimi kile kaambia hiki kiwanja mimi ninakinunua milioni 7. Wakasema kilikuwa inauzwa milioni 10. Nikamwambia nina hiyo hapo, kama mko tayari niwape. Amen. Tungekuwa tupate nafasi ningejifunza kanuni ya kuweka uwe na hela, utunze akiba. Kwa sababu akiba kuna kipindi inakufaa, kuna fursa zinatokea za nje nje, alafu una hela unasema ah, haki ya nani, ningekuwa na hela hiki kitu. Kumbe hauna hela. Lazima ujifunze kutunza akiba. Nimenunua kile kiwanja naondoka. Asubuhi napigiwa simu na lecturer, wanakitaka kile kiwanja wanipe milioni 10 cash. Nikamwambia hata mkinipa 30 siuzi. Kwa sababu moja ya kanuni hii ni kumiliki. Amen. Lazima umiliki ndipo hadhi yako inaongezeka. Tunaelewana jamani? Muulize jirani yako unamiliki nini? Bwana Yesu akusaidie umiliki vitu. Amen. Hey, eneo la kwanza ni mindset transformation. Fikira yako ibadilike. Na inapobadilika ndipo unaanza sasa kuingia kwenye umiliki. Na umiliki wa kwanza ambao unatakiwa uwe nao ni kumiliki ardhi. Kumiliki ardhi. Huwezi kuwa tajiri kama hauna ardhi unayomiliki. Lazima uweze kumiliki ardhi. Ardhi ni kitu muhimu sana. Biblia imesema tukatawale, tukamiliki. Watu kwenye Biblia wanaosifiwa walikuwa na ardhi, walikuwa matajiri, walikuwa sio wapangaji, walikuwa wanamiliki ardhi. Haleluya.
Sasa usifikiri kupanga ni vibaya, lakini hapo ni pa kuanzia. Amen. Hautakiwi ufe ukiwa mpangaji kwa jina la Yesu. Bwana akutendee muujiza kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa eneo la kwanza la kumiliki ni ardhi. Kiwango unachomiliki ardhi kinaamua hadhi yako ya maisha. Tunaelewana jamani? Na maeneo unayomiliki yanaamua wewe ni nani. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama haumiliki, na unajua wapendwa, tunaongoza. Wakati naandika hili somo Mungu nikapata kitu kwamba wapendwa, tunaongoza kuteka anga. Tunateka anga. Anga la Mkuyuni tunaliteka kwa jina la Yesu. Ukuja kuangalia hakuna pa kutua sasa. Umeteka anga huko angani. Unatua wapi? Ukitua hapa kwenye msikiti. Ukitua hapa kwa Muhammad. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiteke tu anga, teka na ardhi katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Yaani ni lazima uteke ardhi, usiteke tu anga. Na wenzetu Katoliki ni mahali pa kujifunzia. Uongo kweli? Ndio maana ni moja ya dhehebu linalotupa heshima kama Wakristo. Amen. We kama wapendi ni wao, mimi nawapenda. Amen. Kwa nini? Kwa sababu kanuni hii wameizingatia. Ukiangalia haya maeneo tunayoishi, unaambiwa hata tunakoishi kulikuwa ni kwao tu. Ukija huku mjini huku Nyakahoja mpaka wapi ni wao tu. Tunaelewana jamani? Nenda kule Bujora ni wao tu. Ukienda Tabora kuna maeneo kutoka nje ya mji kidogo wana eka zaidi ya 200. Hapajajengwa na wameshika miaka nenda rudi. Utawatikisa? Bwana Yesu atusaidie sana. Muulize jirani yako unamiliki nini? Jioni ya leo nataka nikuhamasishe kwenye maombi yako, mpe Mungu akupe neema. Na unapoweka inatokea. Mimi nilipokuwa nikiandika kila mwaka, Mungu mwaka huu naomba nipe kiwanja, nilikuwa napata. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajibu maombi yetu. Kila mwaka nikiandika, Mungu nipe kiwanja, Mungu nifungulie mlango. Kuna watu nakuta labda, yani unakuta sasa sio nawaombea vibaya, unakuta kijana wake ameleta vurugu, amepelekwa Butimba, hana hela. Anatafuta sasa pata hata milioni 2. Kiwanja cha thamani ya milioni 10, wanamwambia wakukusaidia haraka, tafuta mchungaji. Akija kuna milioni 2 hivi, kiwanja kina thamani ya milioni 10. Haleluya. Tuko pamoja. Unamuomba Mungu akupe fursa. Amen. Lakini lazima uwe na pa kuanzia. Mungu anakuuliza una nini? Wengine mnakulaga mbegu kila kitu, haujui kutunza akiba. Ndio maana fursa unapishana nazo mlangoni. Tuombe Mungu akusaidie. Maana eneo la pili la kumiliki ni kumiliki fedha. Sema kumiliki fedha. Kuna wengine fedha hazikai. Uongo kweli? Yaani fedha ni kama zinamuwasha. Yaani ikipita 500,000, njoo muone wiki ijayo amebaki na 2,000. Ukimuuliza hata hajui zilienda kufanya nini. Huwezi ukawa tajiri kama umiliki fedha. Shika mikono yako, sema Bwana Yesu, mikono hii naiombea imiliki fedha kwa jina la Yesu. Fedha zote zitakazopita hapa, ziwe ni dola, ziwe ni pound, ziwe ni shilingi, zikakae kwa jina la Yesu. Haleluya! Huweze kushika hela. Yaani ukae kwenye hivi, ukiwa na milioni 10 unaweza kukaa kwenye kiti ukatulia. Yaani ziko kwenye mkoba. Unakuta utulii tu, unahangaika. Lakini uweze kutulia, una milioni 50 kwenye account. Unakuja kumwabudu kuna milioni 50. Haleluya. Unakuja kumwabudu Mungu na milioni 10, una milioni 20, amen. Una milioni 3, una milioni 2. Yaani wewe hata umepewa hela ile ya urithi wa babu, mmegawana au ya baba milioni 20, baada ya miezi mitatu hakuna. Hiyo ni roho ya kukataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Lazima umiliki fedha, kwa sababu fedha ni mbegu ambazo sasa unazipeleka kwa vitu vinavyopanda thamani. Nimezungumza kumiliki ardhi, lakini nimezungumza kumiliki fedha. Kwa sababu unapomiliki fedha itakusaidia fursa zinapotokea uweze kuipeleka hiyo fedha kwenye vitu vinavyopanda thamani. Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa depreciation, yani kushuka thamani. Huwezi ukakaa na hela muda mrefu kama hujaziwekeza, zinashuka thamani. Unanielewa? Kwa unapokuwa na fedha unaziingiza kwenye mzunguko. Haleluya. Yaani unaziingiza kwenye mzunguko wa uchumi ili ziongeze thamani na kuongezeka na kuongezeka. Haleluya.
Sasa unajua wanawake wanapenda kuangalia angalia hela. Haleluya. Huo ndio tofauti wa wanaume. Wanaume akipata hela zinaingia kwenye mzunguko. Wanawake usikae na mabunda ya hela, zipeleke kwenye mzunguko zizalishe. Tuko pamoja wanawake? Haleluya. Kwa hiyo lazima umiliki ardhi, lakini umiliki nini? Fedha. Amen. Na Biblia imesema fedha ni sabuni ya nini? Lazima tuwe na fedha. Fedha ni jawabu la mambo yote. Tunapokuwa na fedha inatusaidia kutatua vitu mbalimbali. Na mimi naomba niwatie moyo. Mungu amekusudia tufanikiwe. Na tunapofanikiwa tuwe baraka kwa kanisa. Amen. Moja ya sababu inayosababisha hela zisikae ni kumwibia Mungu. Nikipata nafasi nitafundisha sababu za watu wanaoiba fungu la 10 kuwa maskini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu unapomwibia Mungu unaweka kwenye mifuko iliyofanyaje? Iliyotoboka. Sawa? Unapoamua kumwibia Mungu yanaanza kutokea mambo, yani majanga mara hiki. Hela hazikai, zinaondoka. Tunaelewana jamani? Zinakosa ulinzi. Na huo ndio ukweli. Hata nenda kwa jamaa ambaye anatumia waganga, analipa zaka kwa waganga. Uongo kweli? Na ndipo hela zinakaa. Kwa wewe, ili hela zikae hapa, tusiseme tu kwa maombi, lazima ukumbuke ile kanuni yetu ya kwanza ya sadaka na dhabihu. Amen. Ukipata 400,000, hakikisha usisubiri jioni, tenga 40,000 kwa ajili ya zaka. Amen. Sio kama mtu ananielewa. Nakumbuka, yani ni muhimu sana. Hiyo ni kanuni. Sema jana nimetoka hapa nikapita hapa, mmoja ya mpangaji wangu alikuwa analipa kodi, akasema njoo uchukue hela yako. Nikapitia 400,000. Nimefika nina bahasha, nikachukua 40,000 nikaweka kwenye bahasha, hii ni zaka. Amen. Usianze kujiuliza, yani hiyo ni biashara. You do business with God. Amen. Na nimeona inalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tuko pamoja. Kwa unataka hela zikae, mshirikishe Mungu. Mfanye Mungu kuwa partner. Haleluya. Tunaelewana? Kati naanza biashara hii ya hizi guta hizi, mimi napata marejesho kwa wiki. Mungu akaniambia kila guta mapato yako ya wiki yote peleka kwa mchungaji. Kila guta unayonunua. Kwa sababu tunazindika. Tuseme tunafanyaje? Kwa hiyo tunazindika. Kwa hiyo nikipata yale mapato ya kwanza ya wiki ya mauzo ya usafirishaji yote napeleka, alafu napiga magoti, baba naweka mkono na niombea. Hiyo guta itafilisika. Haleluya. Mwambie jirani yako, acha uchoyo, acha ubinafsi, mshirikishe Bwana mapato yako. Mungu atayalinda. Amen. Kwa hiyo kama kila unapoongeza guta, leta mikononi mwa madhabahuni. Huko tungesema tungekuwa tunafundisha ni kama ni malimbuko. Sasa mimi maana haya ni mauzo ya mwezi. Haya ni mauzo. Sasa Mungu akaniambia mauzo yako ya wiki yote bila kuangalia nini, leta kwa bahasha. Na mimi naleta kwa uaminifu. Naambia baba, ombea, ombea huko kinapotembea. Sasa unashangaa wewe unafanyaje? Unaongeza ya kwanza, unaongeza ya pili, unaongeza ya tatu, unaongeza ya nne. Lakini wewe sijui niseme uchawi wako, yani dawa yako. Haleluya. Amen. Una madhabahu, sema madhabahu. Kuna mahali unapeleka. Amen. Na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunataka tubarikiwe. Hizo ndio kanuni ambazo Mungu anatufundisha ili tuweze kufikia malengo yetu. Aisee, muda wetu kumbe umeshaisha. Kwa hiyo ninaomba niseme mambo machache ambayo nilisikia moyoni, twende kuombea kwa sababu muda wetu unaisha. Twende kuomba Mungu atupe uwezo wa kumiliki. Jioni ya leo najisikia tuombe Mungu akupe uwezo wa kumiliki. Ni haki yako kumiliki na kutawala. Twende kuomba Mungu atupe uwezo wa kuzalisha. Kipengele cha kuzalisha sijakizungumzia. Kuna kumiliki lakini kuna kuzalisha. Unaweza ukamiliki lakini lazima uende hatua zaidi ya kuzalisha. Kuzalisha ni kuongeza thamani, multiplying. Na ndio maana sio sawa kukaa na hela tu halafu hazizalishi. Lazima uzipeleke kwenye mzunguko ili zizalishe. Kwenye Mathayo 25:14 mpaka 30, Mungu anafundisha, Yesu anazungumza, alitoa talanta kwa watu watatu, mmoja alimpa 5, mwingine 2, mwingine 1. Haleluya. Wawili wakafanya vizuri kwa kuzalisha mara mbili zaidi. Huyu aliyepewa 1 alihukumiwa kwa sababu alienda kuitunza, hakuzalisha. Ni kweli amemiliki, lakini hakufanya kuongeza. Yesu anatufundisha kitu. Kwenye karne ya kwanza Yesu alijua kitu kinachoitwa interest. Kwenye karne ya kwanza Yesu alijua kitu kinachoitwa faida. Alisema hivi, kama hauwezi kuzalisha, si ungepeleka kwa watoa riba? Umewahi kusoma hapo? Mstari ule wa 24 mpaka 28, Mathayo 25, anaambia kama ulikuwa unaona hauwezi, ungewapelekea watoa riba. Anafundisha kanuni ya uwekezaji. Amen. Usikae na hela unakaa nazo, na wakati unajua ukipeleka BOT kuna hati fungati, kuna bonds. Bwana Yesu asifiwe. Au kapeleka UTT, zinazalisha. Kama wewe unaogopa kupeleka kwenye hisa, maana hisa kuna faida na hasara, peleka UTT. Sio nikisema UTT kama mnanielewa, ambapo kule unanunua vipande na unapopeleka kule hela yako inafanya biashara na haupati hasara. Unaingia mkataba ya kupata asilimia 12, 13, 14, unalipwa kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu ndicho anachokisema, kama hauwezi, si ungepeleka kwa watoa riba? Kwa hiyo hatuishii kumiliki, lazima tupeleke kuzalisha. Tunaongeza thamani. Amen. Haleluya. Tunaongeza nini? Thamani. Una multiply. Ili ni mpango wa Mungu. Ile andiko tulilosoma, lazima tuzae na kuongezeka. Na kataa roho ya utasa katika jina la Yesu. Na Mungu ametamani tuombe tukatae roho ya utasa, ya kudumaa. Haukui huko mahali pale pale miaka na miaka. Mungu hajatukusudia hivyo. Mungu ametaka tuzae na kuongezeka. Haleluya. Pokea neema ya kuzaa kwa jina la Yesu. Pokea neema ya maongezeko kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana akufanikishe ukazae na kuongezeka. Na tuombee Mungu atupe kuongezeka. Tukatae roho ya utasa, roho ya mapooza, roho ya hasara, roho ya kudumaa isiwe sehemu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Tunaenda kuomba Mungu. Tunaomba maombi matatu. Tuombe Mungu atupe uwezo wa kumiliki. Mungu akupe kumiliki. Haijalishi umepanga miaka mingapi. Bwana akupe neema ya kumiliki kitu. Lakini tuombe Mungu atupe uwezo wa kuzalisha, kuwa na maongezeko. Mungu atupe ubunifu wa kuongeza thamani. Jambo la tatu, tuombe Mungu atupe kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Atupe jambo la pili kuzalisha, jambo la tatu kuongezeka. Na jambo la nne, tunakuwa na maombi ya vita ya kukataa roho ya utasa, roho ya mapooza, roho ya hasara, roho ya kufilisika. Tunaikataa katika jina la Yesu. Naomba watu wa praise waje hapo watuongoze. Tuombe Mungu. Mungu ni mwaminifu, anasikia maombi. Hatuwezi tukaona maombi ya siku 70 tukabaki vile vile, haiwezekani. Mungu anabadilisha maisha. Na haya mafundisho ninayofundisha na mimi nimefundishwa na Mungu anaendelea kunifundisha, lakini nimeona hata kanisani kwetu Mungu akitubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini mahali hapa kuna kipindi mtakuwa mnatafuta mahali pa kupaki magari, maana sehemu ya kupaki hapatoshi. Mnaamini hapa Mungu atainua mabilionea, mamilionea, watu wanaomiliki uchumi wa hali ya juu katika jina la Yesu. Haleluya. Kama tukiyaishi haya, kama tukitembea na Mungu, Mungu atakuinua, atakubariki. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa ni benki yake, ambao atakao watumia kama benki yake. Naomba tusogeze hii madhabahu. Halafu kama unatamani Mungu akupe kumiliki, sogea mbele. Lakini unatamani Mungu akupe roho ya maongezeko, sogea mbele. Halafu baadaye tutaomba maombi ya vita. Mungu atufanyie wepesi na kukataa roho za utasa, roho za ugumba, roho za hasara. Sogea mbele tumwambie Bwana. Karamasheketerebo mendorobo shakaraba sandorobo shekeria rakaterebo shakaraba. Ona hasira kwamba haumiliki chochote. Bwana akutendee muujiza jioni ya leo. Haleluya. Akupe mawazo ya mahali pa kuanzia, akupe namna ya kuanza. Po Yesu yanawezekana, Niombe wachungaji na baba mchungaji. Kandaraba shakaria karaba sheketere mondorobo seketere mandaraba ramandaraba shakaraba rekotaraba shakariaba rekotorobo shakaria rekatara mandaraba shakaraba. Yote yanawezekana kwako Yesu. Hebu jimimine mbele za Bwana. Jioni ya leo kuna mpenyo wa kupata mawazo ya kuanza kumiliki viwanja, kumiliki nyumba, kumiliki viwanja, kumiliki ardhi. Satorianda rabashakara.
Yanawezekana tukiomba,
Yanawezekana
tukiamini, yanawezekana alipo Yesu.
Yanawezekana. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa unanipenda.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakushukuru Kwa kuwa unanipenda.
Jioni ya leo, ninakushukuru kwa kuwa umenifundisha kanuni ya kumiliki, ya kuzaa, na kuongezeka.
Jioni ya leo, ninakushukuru kwa kuwa umenifundisha kanuni ya kumiliki, ya kuzaa, Na kuongezeka.
Najikabidhi mikononi mwako Bwana.
Najikabidhi mikononi mwako Ninakuomba nipe neema ya kumiliki, ya kumiliki mali, ya kumiliki ya kumiliki Najikabidhi mikononi mwako.
Ninakuomba Bwana Yesu, nipe neema ya kumiliki, ya kumiliki mali, ya kumiliki ardhi, ya kumiliki fedha, Najikabidhi mikononi mwako Sawa sawa na neno lako, Mwanzo 1:27 hadi 28 Umesema tukamiliki, tukatawale, tukazae na kuongezeka, Na kuomba Bwana Yesu, sawa sawa na neno lako, nipe neema ya kumiliki, nipe neema ya kumiliki, kumiliki ardhi, kumiliki nyumba, kumiliki madini, kumiliki fedha, kumiliki dhahabu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Nakataa roho ya utasa, roho ya hasara, roho ya ugumba, ninaikataa, Sio sehemu yangu, sio sehemu yangu, sio sehemu ya maisha yangu, Kwa jina la Yesu, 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 roho ya hasara, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, roho ya kucheleweshwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Sawa sawa na neno lako. Mwanzo 27 hadi 28. Umesema nitamiliki, tukatawale, tukazae na kuongezeka. Na kuomba Bwana Yesu, sawa sawa na neno lako, nipe neema ya kumiliki, nipe neema ya kumiliki kumiliki nyumba, kumiliki madini, kumiliki fedha, kumiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya utasa, roho ya hasara, roho ya ugumba, naikataa. Sio sehemu yangu. Kwa jina la Yesu, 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 roho ya hasara, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, roho ya kucheleweshwa, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, Toka katika jina la Yesu.
Haya, endelea kuomba sasa, endelea kuomba, endelea kujiombea katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akusaidie, akupe neema ya kumiliki. Bwana akufungulie mlango, Bwana akupe mawazo katika jina la Yesu. Karabashakataraba rekatarabashakaraba. Baba, katika jina la Yesu namwombea mama huyu, pokea neema ya kumiliki kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kumiliki ardhi, neema ya kumiliki majumba, neema ya kumiliki fedha. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akupe kibali, Bwana akupe kibali, akupe maongezeko, akupe maongezeko kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, katika jina la Yesu. Ukamiliki ardhi, ukapanue mipaka, mipaka yako ikaongezeke kwenye biashara, kwenye fedha, kwa jina la Yesu. Ile mipaka uliowekewa kwamba huwezi ukamiliki mamilionea, huwezi ukawa na bilionea, naivunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu. Bwana akufanye kuwa benki yake, Bwana akuongeze. Pokea kumiliki, pokea kumiliki, pokea maongezeko, pokea maongezeko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea maongezeko, pokea maongezeko, pokea kuzalisha, pokea kuzalisha, pokea kuzalisha, pokea kuzalisha. Bwana akupe mawazo, mawazo ya biashara, mawazo ya biashara, mawazo ya uwekezaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ya juu yako, neema ya mpenyo, penyo wa kiuchumi, penyo wa biashara, penyo wa uwekezaji, penyo wa ujasiriamali kwa jina la Yesu. Karabashekeria mandarabashakaraba rekatarabashaka. Ile mipaka uliyowekewa ninaing'oa kwa jina la Yesu. Vile vizuizi ulivyopewa, yale majina uliowekewa kwamba hautafanikiwa, na yafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kibali, pokea mpenyo, pokea mawazo mapya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo, mpenyo wa kiuchumi, mpenyo wa biashara, mpenyo wa mafanikio kwa jina la Yesu. Bwana akufanikishe, abariki kazi zako, Abariki biashara yako, abariki huduma yako, ukaongezeke katika jina la Yesu. Nakataa roho ya mapooza, nakataa roho ya hasara kwa jina la Yesu. Karaba shakaraba rekotorobo shakaria ramandaraba shakaria rakataraba shakara, katika jina la Yesu. Neema ya mpenyo, neema ya kazi, neema ya mpenyo, mpenyo wa kiuchumi, mpenyo wa mafanikio kwa jina la Yesu. Karabashekeria zokotekeria mandaraba. Nakataa roho ya hasara, nakataa roho ya hasara, roho ya mapooza, roho ya hasara, roho ya kufilisika. Chomoka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo, mpenyo wa kiuchumi, mawazo mapya, mawazo mapya. Mikono yako ikashike fedha, ikashike dola, mikono yako ikashike paundi kwa jina la Yesu. Bwana akufanyie mpenyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ibariki mikono yako, na ibariki mikono yako, fedha zikakae, fedha zikakae kwa jina la Yesu. Ukawe benki, ukawe benki kwa ajili ya Bwana, ukawe mlango wa kupitisha fedha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akupe kazi, Bwana akupe mpenyo, akuinue kiuchumi, akufanikishe katika jina la Yesu. Rabasha tekeriaba rakataria mandaraba rekaterebo shakaraba ramandaraba shakaraba. Ile roho ya utasa, ile roho ya hasara, ile roho ya kucheleweshwa haitakuwepo kwa jina la Yesu. Na iondoa kwa jina la Yesu, na kataa kwa jina la Yesu. Hofu na mashaka ya kuanza jambo jipya na ikataa kwa jina la Yesu. Rabasheterebo shaka. Bwana akupe maisha mapya, akupe mpenyo kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako. Natangaza mpenyo, natangaza mpenyo, mpenyo wa kiuchumi, mpenyo wa kiuchumi kwa jina la Yesu. Karabasheketerebo shaka reketerebo shakaraba kasakarabashaka. Chomoka ile roho ya kuchelewa, chomoka ile roho ya umaskini, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Karabashakataraba kwa jina la Yesu. Karabashakaria kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza mpenyo, natangaza mpenyo wa kiuchumi, mpenyo wa biashara, mawazo mapya, mawazo mapya. Hii mikono ikashike fedha, ikashike dola, ikashike paundi kwa jina la Yesu. Bwana kufungulia mpenyo, mpenyo wa kimataifa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikono hii ikabarikiwe, ikishika fedha zikakae kwa jina la Yesu. Bwana akupe mawazo mapya, Bwana akufanikishe, Bwana akuinue ukawe benki yake kwa jina la Yesu. Karabasha kataba, mikono hii ikabarikiwe kwa jina la Yesu. Fedha zikakae, fedha zikakae kwa jina la Yesu. Biashara ikaongezeke, biashara ikaongezeke kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo, pokea mpenyo kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Fedha zikakae, zikapita kwenye mikono hii. Na kataa roho ya hasara, roho ya madeni, roho ya kufilisika, roho ya utasa, chomoka kwa jina la Yesu. Bwana akakufanikishe, Bwana akakuinue, Bwana akakupe mpenyo, akakupe mwanzo, mwanzo wa kufanikiwa kwa jina la Yesu. Rabashakataraba rekaterebo shakara rakatarabashaka reketerebo shakaraba reketerebo shakaraba. Natangaza mpenyo, mpenyo wa kiuchumi kwenye kanisa hili la VLC Mkuyuni. Natangaza mpenyo, natangaza mpenyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana inua mamilionea, inua wafanyabiashara wakubwa, inua wafanyabiashara wakubwa kwenye kanisa hili Bwana, watakao kuwa benki yako, walio na moyo wa utayari, moyo wa kutumika, moyo wa kujitoa, wa kufanya kazi ya Bwana, watakaofadhili makanisa, watakaojenga makanisa, watakaokuwa wamishonari, wamishonari wa ndani, watakaofadhili wamishonari wa ndani, wamishonari wa nje, watakaojenga makanisa katika jina la Yesu. Inua wafanyabiashara wakubwa, inua, inua wafanyabiashara wakubwa kwa jina la Yesu. Inua mabilionea, natabiri mabilionea, mabilionea kwenye kanisa hili, natabiri mamilionea wanaomiliki mabasi, wanaomiliki mabasi yanayoenda mikoani kwa jina la Yesu.
Ukainue Bwana wanaomiliki vitalu vya samaki, wanaomiliki vitalu vya samaki kwenye ziwa Victoria kwa jina la Yesu, wanaomiliki maboti, wanaomiliki maboti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natabiri Bwana, inua wafanyabiashara, wafanyabiashara wa migodi, wanaomiliki migodi, wanaomiliki madini, wanaomiliki fedha, wanaomiliki dhahabu, wanaomiliki tanzanite, wanaomiliki rubi, wanaomiliki karabasha kataba sakaria bashaka reketereboshaka rakatarabashaka. Kanisa hili likainue majiant, mamilionea, mabilionea, wafanyabiashara wakubwa reketerebo. Naiona neema, naiona neema, nauona mpenyo, nauona mpenyo wa kiuchumi, naona mpenyo wa kiuchumi ndani ya kanisa hili Bwana. Asante kwa mpenyo Bwana, asante Yesu. Nakataa roho ya umaskini kwenye kanisa hili, nakataa roho ya umaskini, roho ya utasa, roho ya utasa, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu. Hauna nafasi kwenye kanisa hili kwa jina la Yesu. Roho ya ugumba, roho ya ugumba, ile roho ya ubinafsi na ivunja kwa jina la Yesu, ivunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua watu Bwana wanaotoa zaka na dhabihu kwa uaminifu, watu watakaokuwa watoaji wazuri, wanaosema siwezi nikatoa shilingi 500, siwezi nikatoa 1000, nitatoa 10,000 na kuendelea, nitatoa 100,000, nitatoa milioni 10, nitatoa milioni 100 katika jina la Yesu. Inua watu Bwana walio na moyo kuwa mkondo wa fedha kwa ajili ya kazi yako Bwana, ukawabariki Bwana, ukawafanye kuwa benki yako kwa jina la Yesu. Karabashakaraba reketereboshaka rakatarabashaka rakatarabashaka reketereboshaka ramandarabashaka rikatereboshaka katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, asante kwa kuwa umetenda katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Karabashakaraba remondorobo.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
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 Amen. Amen. Amen. Amen. Hallelujah. Unajua tunasema amen. Tunaposema amen, maana yake na iwe hivyo. Kila kitu kilichonenwa na iwe hivyo. Bwana akatutendee sawasawa na neno lake ambalo amenena juu yetu. Wakati mwingine tunaweza tukafikiri mpaka nabii fulani aje akutabirie, lakini unapotembea na hilo neno ambalo mtumishi wa Mungu amenena, ni unabii tosha kwako unaoweza ukaruhusu kutokea kwa lile ambalo neno la Bwana limenena. Kwa hiyo tunasema amen na iwe hivyo, amen na iwe hivyo. Na kama unakubali hivyo kwamba na iwe hivyo kwako, hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi, hali ukimwambia amen, Bwana na iwe kwangu kama ulivyonena, na iwe kwangu kama ulivyonena, na iwe kwetu kama ulivyonena, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako ambalo umelituma kwetu. Wewe umesema hulituma neno lako nalo linatutoa kwenye uangamivu. Neno ulilolituma kwetu limekuja kututoa kwenye hali ya kunyong'onyea, kwenye hali ya unyonge, kwenye hali ya uduni, kwenye hali yoyote ile ambayo tulikuwa tunaona kwamba mimi haiwezekani. Yamkini kuna watu fulani ambao wao kwao ndio saizi yao. Hata wakati somo linakuja la uchumi, wakati mwingine tuliwaza ni watu fulani ndio inawahusu, lakini neno lako limekuja kwetu sote. Kila mmoja unakusudia kumuinua kutoka pale alipo.
Ile talanta ulioiwekeza kwake unategemea izae. Bwana tusaidie, tusaidie Bwana kwa kile ambacho ulishaweka ndani mwetu, huo ni msingi wetu na mbegu yetu ya kutupeleka mbele. Bwana tupe kuithamini mbegu ambayo umeiwekeza kwa kila mtu ndani yake, na kwa mbegu hiyo Bwana ikatupe kuzaa sana kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunapokea kwa shukrani Bwana neno hili ambalo umelituma kwetu katika jina la Yesu. Tunapokuja mbele zako kukutolea sadaka zetu, nenda kazibariki sadaka hizi ambazo tunazokuja nazo kwenye madhabahu yako, sadaka za ibada yetu, sadaka za mafungu ya kumi. Bariki Bwana, yeye amebeba sadaka yake ya fungu la kumi kwa uaminifu mbele zako Bwana, usimwache, ukaangalie ahadi ya neno lako ya kwamba yeye anayetenda kwa uaminifu, umesema kamwe hautamwacha, utatenda mambo makubwa kwake. Tena umesema ya kwamba atakuwa heri na atakuwa kichwa na wala sio mkia. Bwana ukamkumbuke, na wanapokutolea sadaka za ibada hii kwa uaminifu, ulipotuambia tusije mbele zako mikono mitupu, tumekuja na sadaka zetu. Bwana kazitakabali sadaka hizi ziwe mbegu, na zaidi sana zifanyike kuwa ukumbusho mbele zako, katika jina la Yesu Kristo. Saa ya kukumbuka.